BMG pamoja daima.
Lakini miradi hii nilikuwa na mdodosa mkuu wa mkoa ananiambia miradi yote hii inaendeshwa kwenye kipindi hichi. Kazi kubwa imefanyika awamu ya 4, awamu ya 3, awamu ya pili, awamu ya kwanza, lakini awamu hii imefanya kazi kubwa kama mlivyoshuhudia. Lakini tumeona kwa mujibu wa wataalamu, tunasema tu kwamba tunatamani Mwanza kiwe kiwanja cha kimataifa, Mwanza kiwe, kumbe kufikia hadhi ya kuwa kiwanja cha kimataifa inataka mabilioni ya shilingi. Mfano nimeonyeshwa pale rola ile madikebo ya kuhifadhia tu nywaya moja linauzwa bilioni 2.
Armored cable.
Moja lilikuwa pale nje nimeonyeshwa. Kaifa hizi unasema x-ray sio nini, ni vitu gani? Kwa tuna wajibu sisi kama wanadini, wana imani, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tusemeni alhamdulillah. Alhamdulillah. Lakini pili kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri, lakini kubwa zaidi ni yale maono yake, fikra yake, mtazamo wake, na Mungu akatia baraka kwenye yale maono, Mungu akamwezesha. Lakini rais peke yake asingeweza isipokuwa wale wasaidizi wanaomsaidia na yule aliyomkatia kipande kwamba bwana simamia Mwanza, na yeye tumuombee. Kwa hiyo nikasema tusiondoke hapa, tumemaliza hapa. Sehemu ya pili tunayokwenda, tunaomba radhi kwa wageni wetu wa mbali. Najua mmechoka, inawezekana, lakini raha yenu na raha yetu ni kumwadhimisha Mtume kwa kuona vitu vikubwa vikubwa. Maana Mtume kwanza ni mkubwa, kwa hiyo maadhimisho yake lazima yawe makubwa, muone vitu vya gharama gharama hivi. Yule mwalimu wetu pia ajue kwamba Mwanza kuna vitu kama hivyo, alafu atapima mwenyewe kwamba Singida inaweza kuwa na vitu kama hivi vingapi. Sasa tufanyeni dua maalum, japokuwa na kule kwenye meli tutaomba, tuwaombee hasa, tuombee mradi huu hapa, tuwaombee wale watendaji wanaoshinda humu kila siku, lakini tumuombee rais, tumuiombee serikali, tuiombee nchi, tumuombee mkuu wa mkoa, mawaziri wote tuwaombee kheri. Sasa sisi tutasoma, tufanye swala al-Fatiha, wazee mmoja, mwenyekiti wenu mchagueni mmoja atufanyie Fatiha, alafu tusome wal asri liilafi na khulul falaq na salatu naria. Tumuombe Mwenyezi Mungu awalinde watu hawa, ahifadhi mambo haya. Sasa tunaweza kupata vitu kama hivi tena, wakaingia watu wakatuvuruga, wakatuharibia. Si tumuombe sana Mungu ahifadhi vitu, lakini Mungu amlinde sana rais wetu, amlinde kweli kweli na ampe umri mrefu wa taa, amalize awamu zake hizi, na Mungu ampe hifadhi itokayo kwake, kwa sababu anafanya mambo ambayo yamo katika ndoto zetu. Ukiwa huku nje mtaani unaweza kusema hakuna kinachofanyika labda, japokuwa na hilo nalo ameliweza, hata mtaani unaona. Lakini sasa liko jambo la hatari zaidi ni pale tulipopata fursa sisi wachache katika wana Mwanza, na lazima ujue hilo, kati ya watu milioni 3 wa Mwanza, milioni 4, wewe umepata bahati ya kufika hapa. Inawezekana baada ya hapa ikishakamilika mradi kuingia huko kwa kibali. Sasa tumshukuru Mungu la mzee mmoja tufanyie fata. Mzee gani? Mzee Omari Makamera.
Mzee Idrisa.
Mzee Idrisa Techuba.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish ila rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bil 'uqad wa tanfariju bil kurab wa tuqda bil hawaij wa tanal bil raghaib wa husn al khawatim wa yustasqa al ghamam bi wajhi al karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lum lak. Ya nabi salam alayka, ya rasul salam alayka, ya habibi salam alayka, salawatullahi alayka. Ya nabi salam alayka, ya rasul salam alayka, ya habibi salam alayka, salawatullahi alayka. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika imani yetu tukisoma hii tulioisoma ya Nabii salamu alaika, maana yake Mtume amesema yeyote mwenye kumtolea salamu yeye huwa anamuona na anamrejeshea salamu.
Sasa tunachotaka na mtume aone miradi hii. Kwa hiyo tumefanya hivi ili mtume awe hadhiri pale Madina aone miradi ya Magufuli. Swaleni mtume. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mola wetu kwa muda na wakati kama huu ukatuwezesha kuweza kufanya safari ya kuja hapa, kuja kuona na kushuhudia yaliyo ya kheri na mema yanayofanywa na serikali yetu. Mwenyezi Mungu uliyetukuka, sisi ni waja wako madhaifu, tumo ndani ya kipindi cha kusherehekea na kufurahikia kuzaliwa mtume wako. Vitu hivi pia ni vipya katika serikali hii ya awamu ya tano. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kuzaliwa Bwana Mtume, vyote hivi vinavyozaliwa katika kipindi hichi Mwenyezi Mungu viweze kudumu, viwe na muda mrefu wa kuwatumikia Watanzania. Mola wetu tunakuomba kwa utukufu wako na uwezo wako, huyo Bwana Mheshimiwa Rais ambaye amesababisha yote haya yawepo, Mwenyezi Mungu unamjua jina lake, unamjua nasaba yake, unajua mahala aliko, Rais John Pombe Joseph Magufuli. Tunaomba Mwenyezi Mungu umlinde na umuhifadhi, umkinge na kila balaa, umkinge na kila shari, umkinge na kila hasid. Ee Mwenyezi Mungu mtazame kwa jicho lako lisilolala usiku wala mchana. Mwenyezi Mungu mtazame kwa jicho lako lisilolala usiku wala mchana. Mweke katika hirsi yako, katika ulinzi wako. Mwenyezi Mungu wewe ndio mfalme wa wafalme, na wewe ndio unampa ufalme na utawala umtakaye. Ni wewe Mwenyezi Mungu katika kipindi hichi ulitaka Tanzania itawaliwe na rais huyu, na tumeona mafanikio yake, tunaona kheri zake, tumeshuhudia kwa macho yetu. Ya Rabbi, tunakuomba sasa kwa utukufu wako na uwezo wako, mlinde na umuhifadhi, umjalie mipango yote aliyonayo iweze kukamilika, na ujalie yeye na wasaidizi wake wote katika hifadhi na stara itokayo kwako. Ujalie makamu wa rais, ujalie waziri mkuu, wajalie mawaziri. Mwenyezi Mungu ulimwezesha rais kupata maono ya kumpa kipande hichi cha Mwanza Bwana John Mongella. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa usimamizi wake, endelea kumuimarisha, endelea kumhifadhi, endelea kumlinda yeye na familia yake na kazi yake. Mpe raha na furaha katika kufanya kazi yake, muondoleshee vikwazo vyote katika utekelezaji wa kazi hii. Mwenyezi Mungu jalie kheri na salama, na sote tuliohudhuria hapa tupe baraka na furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume. Ya Rabbi, tunaishi katika nchi inayoitwa Tanzania. Umefanya nchi hii kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Basi Mwenyezi Mungu idumishe amani yake, dumisha utulivu wake, tupe mafanikio makubwa katika nchi yetu kwa tawala iliyopo. Mwenyezi Mungu endelea kuwapa huruma ya kutuhurumia si raia, na si raia Mwenyezi Mungu endelea kutupa taa ya kuwatii viongozi wetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, amin. Barakallahu. Inshallah.